Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi ya barabara ambazo tulitenga mapato yetu ya ndani na nadhani walishafanya michakato yote, wako mwishoni. Basi nimuombe sasa mkurugenzi aangalie namna ambavyo anaweza akaanza kutekeleza miradi hii, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani tulio wengi humu ndani, kilio kikubwa barabara. Kwa kuwa tunapeleka fedha kwenye miradi mingine hususan kwenye mashule, sasa tuangalie swala la barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mkurugenzi anaweza akanisaidia, maana hizi fedha ambazo tunazipeleka kwenye barabara kwa maana mapato ya ndani ziko kwa mujibu wa sheria, ambazo zamani zilikuwa zinapelekwa kwenye mfuko mkubwa, zinakuja kwenye halmashauri, zikaenda halmashauri nyingine, lakini kwa sasa kila halmashauri inatenga hiyo fedha kwa ajili ya barabara. Tunazo barabara huko, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo sasa zingekuwa zimeshaenda kutekelezwa, na leo tunakwenda kumaliza robo kwa maana ya mwaka wa fedha ambao unakwenda kuisha Juni 30. Hatujapeleka hela kwenye barabara hata moja. Nikuombe sana, mimi naamini kwenye hili wakili Kiomoni Kibamba Kiburu ana uwezo nao, akiamua hata kesho hii miradi yote inaenda kutekelezwa. Naamini mmekusanya fedha nyingi, mnayo mambo mengi ya kufanya, lakini tunaomba sasa kwenye barabara nazo tuziangalie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha machinjio Bubu Isamilo ya nguruwe. Ukitoka maeneo ya kijiwe kwa mbele kidogo, kuna mtu ana kijiwe pale anachinjia nguruwe hapo hapo hadharani kila siku. Lakini mheshimiwa, sisi kama kata tulichukua hatua, mtendaji akaenda akavunja eneo lile. Yule mtu amerudi tena anachinja nguruwe hadharani, barabarani, watu wanapita. Je, hili limekaaje? Walisaidia watu wa mifugo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tabia ya watu wanamwaga vifusi barabarani, yale maudongo wanayotoa kwenye majengo yanayojengwa. Ukienda hapa karibia na Nyakabungo shule ya msingi kuna vifusi vimerundikwa barabarani. Ukienda pale sekondari ya Nyakabungo imekuwa ni dampo la kupeleka mauchafu yale. Sasa nataka nijue hili limekaaje kwa watu wa mazingira. Maana pale ile kaushi sio kaushi rasmi, ni bubu. Lakini kila leo wanarundika vifusi pale. Siku tukitaka kujenga pale, hiyo gharama ya kuondoa vile vifusi itakuwa ni ya nani? Na kama wanaliona watu wa mazingira, wamechukua hatua gani? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusiana na masuala ya kifusi, sheria haitaki. Sheria inasema vifusi vyote viende dampo au sehemu ambayo tayari mtaalamu wa mazingira ameelekeza na sababu. Lakini nimwombe mheshimiwa diwani, tutaambatana naye twende tukaangalie eneo hilo na tuchukue hatua mara moja. Kwa wahalifu wote ni lazima sheria ichukuliwe kupigwa faini. Naomba kuwasilisha.
Naomba nilipokee taarifa hiyo, nitaichukua vizuri kwa mheshimiwa diwani, alafu tutaifanyia kazi.
Asante.